Bwana Jonijo, hii ni mjini shule ya Sibuka FM 94.5. Tunaongelea wale watu ambao wameingizwa mjini bwana. Na Jonijo mpaka umefikia hatua hii. Kwanza tucheke hapa, Jonijo atakuwa amepigwa. Jonijo atakuwa amepigwa na matapeli wa mjini. Hebu tuelezee kisa chako kipoje?
Kisa changu bwana, mimi hapa ishai kutokeaga wakati na niko kwenye harakati zangu za kufanya hizi biashara.
Ndio.
So yes, sometimes huwezi kusafiri China kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya siku nyingine utatuma mizigo. Umeshaelewa eh? Kuna siku nyingine utawaamini watu ambao wako China, utawatumia hela and then huwezi kumtumia hela direct Mchina.
Ndio.
Lazima utakuwa na mtu wa kati ambao utamtumia hela yako, atakutumia mizigo. Kwa hiyo bwana, mimi niliingizwa mjini bwana na mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye biashara kama hivi yani. Na
Ilikuwaje hapo hapo?
nilikuwa naamini kabisa bwana, hii hela nitamtumia kwa atanitumia, ataenda kwa Mchina yule, kwa sababu naweza kumtuma akaenda kwa Mchina akusanya mizigo akatuma huku bwana. Kwa hiyo alichokifanya bwana, mimi nikamtumia hela vizuri, kwa hiyo nategemea mzigo unakuja sasa. Mzigo nilouagiza na oda nilotoa kwa Mchina wangu bwana, mimi nikachezeshwa karata ndugu yangu, mizigo yangu
Mchina alikuwa anaishi wapi?
si nani ni mji ni Guangzhou.
Guangzhou.
Na chat naye kabisa, unamtumia mizigo, akanambia your friend amekuja kuchukua hapa mizigo, lakini sasa yeye hakunitumia huo mzigo ambao mimi nilikuwa nimeweka order. Umeshaelewa? Yeye akachukua mafeki feki yale ambayo anajua yeye kapata wapi, akanitumia. Kwa hiyo mimi kuja huku ndugu yangu nikaona mzigo ambao niliuagiza mimi, order niloweka mimi sio ile kabisa. Kwa hiyo tokea kipindi hicho tukavurugana kabisa, hata biashara tuweza kufanya tena.
Kwa hiyo
Na mimi kipindi hicho ilikuwa ni gumu sana, alafu ilikuwa ni kipindi cha corona, alafu ni kipindi ambacho siwezi kusafiri, yeye ndo yuko kule, umeshaelewa eh? Na hela ndo ishaenda, na Mchina akuelewa, anakwambia mimi rafiki yako amekuja amechukua. Kwa hiyo ile order ndugu yangu, kumbe ina maana yeye akaiuza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo huwezi kumfanya kitu chochote, ni biashara, tumeshindana na tamaa zake. Kwa hiyo ndo hivyo nikaingia mkenge.
Ukapigwa je bwana Jonijo mjini shule.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa mpaka leo hajafika huko town mjini.
Sasa huwezi jua, mtu anaweza kafika town, hii town ni kubwa, wewe upo Kinondoni, uko Sinza, mtu akafikia zake Kimara huko, kafanya mambo yake akaondoka. Na muda huo unakuwa umemwachia Mungu, kwa sababu huwezi kuanza kumfuatilia, peleka polisi, sijui process na matakataka yote.
Anakuwa
Unakuwa mtu unachoka, unaona bora ufocus kwenye jambo jingine. Lakini niuma sana, japokuwa ilikuwa ni mzigo mkubwa sana, kwa mzigo kama milioni kama 15 au 20.
15.
Au kama inaenda kwenye 20, kwenye 18. Lakini ndio hivyo, kwa sababu ni mfanyabiashara, upo kwenye game kila siku, unakubali, unainuka, unapambana, unaendelea.
Haya.
Lakini ilikuwa ni disappoint. Ndio maana tunawashauri sana vijana wanyooke. Kuna mtu mwingine anaweza anakosa fursa kwa sababu mtu hapendi kunyooka, hajui kama kuna kesho, hajui yule mtu hawezi kudondoka kwa sababu ya milioni 15 au kwa sababu ya milioni 18. Anaweza akanyooka na siku akawa na mtaji mkubwa na akaendelea na mambo yake, kwa sababu risk ipo kila siku. Kwa hiyo vijana watakuwa wanyooke, kwa sababu kuna leo na kesho. Huwezi jua atakayekuokoa ni nani, huwezi jua atakayekushika mkono ni nani. Kwa hiyo inabidi tuishi sana kwa kuaminiana na kwa kunyooka, hata kama ni hela ni ndogo, hata kama unamjua huyu mtu anaweza akawa na zaidi ya hiyo milioni 15, lakini mfanyie jambo lake linyooke. Sio wewe unakuja kushoto, unakuja kulia, unakuja kushoto, unakuwa kama mjanja mjanja. Huwezi jua mbele utakosa shilingi ngapi au utakosa mafanikio ya design gani.
Kwa hiyo bwana Jonijo amepigwa milioni 15 na mtu wake wa karibu sana.
Exactly.
Ambaye alikudanganya moja mbili tatu, mwisho wa siku akatuma mzigo, mzigo ukufika da. Mwisho wa siku pesa zikaliwa. Sasa hivi anakusikiliza sasa hivi kupitia 94.5 Sibuka FM. Hebu mpe salamu zake jamaa.
Mi napenda tu kumueleza kitu kimoja. Sisi ni vijana wote tunatafuta na kuna leo na kesho. Umeshaelewa eh? Hizo ni pesa ndogo sana kwenye harakati zetu ambazo tunazifanya kila siku, kama kweli mtu ni mpambanaji. Umeshaelewa? Pesa ipo na inatafutwa kila siku. Kwa hiyo ni vizuri mtu unyooke na uwe na msimamo na ujue kama wewe ni mtu wa kazi upige kazi. Watu wengi wanakosa fursa kwa sababu wanashindwa kunyooka na wanashindwa kujua wanataka nini. Thamini kitu cha mtu, hata kama ni milioni 1, hata kama ni milioni 2, huwezi jua mtu kaipataje. Mfanyie kazi yake inyooke, leo na kesho kutwa unatengeneza uaminifu. Umeshaelewa? Utajiri wowote unataka watu, utajiri hautaki pesa. Unaweza kuwa na mapesa mengi lakini una watu. Hilo ni tatizo.
Ndio.
Watu siku zote wanatengeneza watu. Kwa hiyo unajikuta siku una watu zaidi ya 10 ambao wanakuamini wewe, umemaliza. Lakini haiwezekani wewe leo hii mimi leo umenipiga chenga au utampiga chenga mwingine, kwa sababu huwezi kuacha. Unafanya kila kitu ni muendelezo, inakuwa ni tabia yako. Kwa sababu unakuwa sio muoga. Kwa hiyo mimi namsihi bwana, vitu kama hivyo havipendezi, kwa sababu mwisho wake hauwezi kuwa mzuri. Mwisho wa siku utakuja kubanwa, ufanye vitu vingine vya ajabu, itakuwa haipendezi.
Bwana Jonijo, kuna chuo cha utapeli?
Kwamba watu wanajifunza huo utapeli?
Chuo cha utapeli hapana, hakuna.
Hakuna.
Ni jinsi mtu pia alivyolelewa na jinsi mtu anavyochukulia thamani ya mwenzake na jinsi mtu anavyozoeana na mtu.
Okay.
Ndio maana kwenye maisha ambayo ya mwanaume aliyekamilika au ya mtu aliyekamilika, bro, usimuone mtu yuko peke yake kwenye mafanikio, au unamuona mtu sometimes anafanya vitu vyake peke yake kwenye vitu vyake vya msingi. Sometimes ina maana kubwa sana, kwa sababu anayekugeuka ni mtu wako wa karibu sana, sio mtu wa mbali. Kwa hiyo ni vizuri sometimes vitu vyako vile vigumu, vile vizito, vile vya kiume, bora uviue mwenyewe, kwa sababu mtu anaweza kawa anajua value yako kidogo tu, anajua huyu anaweza kawa na shilingi fulani, mi 15 kawaida tu, mi 10 kawaida tu nikiimeza. Kumbe ye haelewi anatoka atengeneza connection na design gani. Kwa hiyo sometimes kwenye vitu hivi va uwezo sometimes ni bora uvifanye wewe mwenyewe kwa roho ngumu sana. Ndio maana watu wengi ambao wana hela nyingi hawapendi cycle kubwa. Akiwa ni sako ni watu walionyooka sana. Hataki mambo ya kijinga jinga, anataka anyooke, anyooshe maelezo.
Okay. Mjini?
Mjini shule.
Shamba?
Shamba jembe.
Okay, bwana Jonijo, watu wanataka kufahamu biashara yako, uliwaza nini mpaka kufikiria kuanzisha uuzaji wa nywele za wadada hapa Tanzania?
Bwana, biashara hii ya nywele kiukweli ni history, ni yani historical site ambayo ilikuwepo kwanza kwenye familia yetu. Palikuwa kuna duka, kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kama na yani nilikuwa nafanya kama sales manager kila siku nafanya nafanya nafanya. Kwa hiyo ikatokea tu mimi nikawa najua sana kuongea, natokea niko chuo, najua kuongea na watu, najua ku connect vitu, najua kumconvince mtu akanunua nywele. Kwa hiyo ikatokea tu ile Blood Future ikawa iko kwenye jina langu, yani kila kitu kikawa naweza kukifanya mimi Jonijo, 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 Jonijo yuko wapi Jonijo, Jonijo, Jonijo. Kwa hiyo iko nika raise jina, nika raise hichi kitu kutokana na mimi nilivyojituma kwenye familia yangu, nilivyojituma kwenye uzao wangu ambao nilikuta wanafanya hichi kitu lakini walikuwa wanafanya in local ways. Kwa hiyo mimi nikawa nafikiria kwa nini tusifanye in a brand way? Mtu ilikuwa ni ngumu sana kunielewa. Kwa nini tusifanye in a brand way? Hii vitu mnafanya kwa kawaida kawaida, so poa, tufanye kwenye brand way. Ndio maana ikatoka Jonijo Hair. Kwa hiyo haikuwa ni rahisi, ni kitu ambacho kilikuwa kwenye blood in a family.
Changamoto za kibiashara ni zipi?
Changamoto ni zile zile, changamoto ni kuwa na mtaji mkubwa mzuri ambao unahitaji kuongeza biashara yako ionekane na thamani. Hiyo ndio changamoto kubwa sana kwenye hizi biashara. Hizo nyingine ukijitakia wewe mwenyewe.
Mtu akitaka kuanzisha biashara hii awe na kiasi gani cha pesa?
Unaweza kuanza hata na milioni 2, inategemea wewe mwenyewe unajikubali vipi. Hata milioni 1.
Na mzigo unachukulia wapi?
Yeah. Mzigo direct from China.
China.
Yeah.
Okay. Mimi nakushukuru kwa muda wako bwana Jonijo. Kabla tujamaliza, ushauri wako kwa vijana ni upi ambao wanakaa vijiweni na hawana shughuli yote za kufanya?
Kikubwa cha kwanza kabisa ambacho kinahitajika vijana wengi wakifanya, cha kwanza jiamini. Afu cha kwanza amini kuwa hujachelewa kwa chochote kile. Alafu penda tu kujituma. Yaani amini leo hii kwetu labda sisi wote si kwetu ni wanasheria. Hebu angalia njia ambazo wao labda wanafanya mistake kwa nini wafanikiwe wao wanasheria wakubwa. Au kwenu nyinyi ni wafanyabiashara. Angalia kwenye familia yako baba yako anakosea nini au mama. Hii kwa nini ile biashara yao isikuanzia pale? Sometimes usipende sana kuanza na kitu chako. Sometimes ni safari ni ndefu. Vitu vyote havijakuwa kirahisi hivyo. Hata unavyoona wafanyabiashara wakubwa, ile ilikuwa ni blood family. Ila wao wameingia katikati, wamekikuza, kimeonekana kina thamani zaidi. Kwa hiyo usiogope leo kumwambia mzee hapo nakosea, mimi ninaweza nikafanya kwenye generation yetu na nikafanya kikaonekana kikubwa na nikatengeneza ugali wangu pale pale. Kwa hiyo vijana waamue kujikwamua kihivyo, watoke kwenye fikra ambazo wanafikiria, waingie kwenye fikra ambazo wanaweza wakatengeneza uchumi, hata kama ni kuanzia kwenye familia zao, hata kama ni kuanzia ni kaka, hata kama ni dada. Angalia mistake za mwambie hichi kinaweza kikafanyika na mimi nikapata fursa hapa, anzia pale pale. Leo hii kuanza mwenyewe inaweza kawa ni ngumu, kwa sababu kuna sacrifice nyingi ambazo watu wamezifanya na kuna vitu vingi ambavyo viko katikati ambazo watu wamefanya. Kwa hiyo unaweza ukaanzia pale unapoona wewe kuna makosa, kwa sababu tayari umepewa elimu, lakini starting point ya kujua mimi nianzie wapi, pale ndo kuna ugumu. Kwa hiyo wewe unaweza ukaanzia popote pale unapopaona, ili mradi uwe na discipline na heshima na ujue hichi kitu kina mipaka kiasi gani. That's all.
Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi ili watu wakufollow?
Kwa Instagram napatikana kwa Jonijo Hair, Jonijo Hair TZ, ukinicheck tu pale unanifollow. Kwa TikTok pia nipo Time to Shine TZ. Yeah, hivyo.